Tumesema tuende Job 14 ngapi? Hallelujah. Hapo 7 tusome Andrew.
Jobu 14:7 inasema ya kwamba kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala wachipukizi yake hayatakoma.
Ushawahi neno linasema juu ya mti. Yaani kuna matumaini ya kwamba mti unapokatwa. Ushawahi jiuliza wale ukata ni akina nani? Sasa tusione mti kwa kichaka, ona wewe mwenyewe. Na uone mti ni mimi na wewe. Tusione mti wa kichaka. Lakini ushaijiuliza mti ukikatwa unakuangaje? The first thing, mti ukikatwa unakuanga na breeding. Unaanza kubreed. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya pili, mti ukikatwa unaanzanga kukauka, because yale majani na matunda haitaonekana tena. Yale majani na matunda yale ilikuwa katika ule mti haitaonekana tena. Ushawahi jiuliza mwenye kukata mti anakuanga rafiki ama anakuanga adui? Ushawahi jiita kama mkutano ukajiuliza mwenye kukata mti, mwenye kukata matunda yako, mwenye kukata maono yako anakuanga adui ama rafiki? Hata kama mti unakatwa, sikatai unakuanga na matumaini, lakini kuna mti unakatwa pale na unaisha, na kuna mti pale uko na another chance ya kuchipuka. Kwa hivyo si kila mtu unaweza chipuka, ni mtu ulio na mbegu ya Mungu. Si kila mti. Usiniambie mti ya mtu ambaye amejichanganya ikikatwa ni ngumu. Na ndio nakuta mtu amejinyonga, ndio nakuta mtu amekuwa totally disappointed, ndio nakuta mtu amekosa hope, kwa sababu ni mti ulikatwa. Ni mti ulikatwa. Ni mtu amesoma, alikuwa na maono ya kwamba nikimaliza kusoma nitapata kazi nzuri, lakini adui amekuja akaukata ule mti. Ni mtu alikuwa na ndoa, alikuwa anajua hii ndoa itasimama na itaendelea na itasonga, lakini adui akaionea mbali akakuja akaikata. Ni mtu alianza kazi akiwa na matumaini ya kwamba nimeanza hii kazi niweze kulea watoto wangu, niweze kujifaidisha, lakini mtu akatoka, mtu mwenye wivu na ndiye shetani, akatoka kule ametoka, akasema kazi zinawekangwa, lakini hii haitasimama. Nataka kusema ya nini? Ama nataka kusema aje? Ni mara ngapi umekatwa ama mti ule Vile nilikuambia si vile. Ni wangapi washaipakana matope? Alafu unaenda unaambia mtu, unajua kile nilikuambia, niliwekelea huyo mtu mambo. Niliongea za kwa? Hello. Niliongea za kwangu. Kwa hivyo mtu ama shetani akitaka kutumia, because anatumianga mtu ndio aharibu maisha yako, harudi pale kusema pole, lakini anaacha ukipiga makofi. Wakati ule umejua roho yako ubreed na inakuwa na uchungu zaidi. Wacha kuona mti tu kukatwa. Hapa wengine wangekuwa na ndoa nzuri sana, lakini shetani akawaanguka mbele. Hapa wengine wangekuwa na magari, lakini shetani akawaanguka mbele. Hapa wengine wangekuwa na kazi kubwa sana, lakini shetani akaanguka mbele. Wengine hata hangekuwa na kaa Githurai, because mtu akiinuliwa nakuta amehama, hakai Githurai tena, si ni kweli? Mtu akiinuliwa anatoka from this glory to another glory. Ni mimi ninasema ama ni neno? That means unapandishwa ngazi. Hata nguo ile ulikuwa unavaa miaka 5 iliyopita, ukibadilisha unaendaga ukibadilisha to another level. Uendaji unanunua ile nguo ulikuwa nayo hiyo miaka, unaenda ukiupgrade step by step. Swali ni wakati adui alikuja akasema kutoka hapa hutawahi songa, kumbuka ni mtu alitumika. Nataka kusema kumbuka huyo mtu alitumika na nani? Na shetani. Kumbuka wakati maisha yako haisongi, kumbuka kuna roho iliachiliwa kwa mtu, aidha ameokoka aidha hajaokoka, ndio maisha yako ikue stuck. Na hiyo ndio tunataka tudili nayo siku ya leo. Shetani hataki kuona ukivaa vizuri. Shetani hataki kuona ukiwa na ndoa nzuri. Shetani hataki kuona ukiwa na watoto wazuri. In fact, shetani anafurahia wakati mambo yako inasarabatika pole pole. Kwa hivyo ukiwa mtu wa hiyo, ujue ulitumika na shetani. Hataki kuona ndoa nzuri. Hataki kuona kazi nzuri. Hataki kuona kanisa nzuri. Kwa sababu kazi yako ni kuharibu. Kazi ya shetani ni kuharibu. Hakuna wakati shetani atakusimamishia ndoa. Hakuna wakati shetani atakusimamishia kazi. Hakuna wakati shetani atakusimamishia watoto. Kazi yake ni kuharibu. Hey, uliza huyo mwingine, ushaharibu za watu wangapi? Leo nataka uombe msamaha, kwa sababu wengi wako hapa. Ulienda ukaharibia mtu kitu fulani, maisha yako ikasimama na ukawa na bitterness katika maishani mwako. So kila kitu unaonanga watu wakikuombea mabaya, na wewe ndiye kwanza uliingia katika kila saa. Ndugu za Joseph hawakuona, waliona kile walitenda. Kitu ya kwanza kuliko kupewa chakula, kwanza walienda kuomba msamaha. Wakristo wengi hawana msamaha ndani yao. Tunakuwa Wakristo lakini roho ya unyenyekevu na msamaha hatuna, na tunataka kusonga mbele.